Jumanne hii Wizara ya Afya kupitia waziri mwenye dhamana ya wizara hiyo Mheshimiwa Ummy Mwalimu imetangaza kifo cha kwanza cha mgonjwa wa CORONA, na wizara imeweza kushare barua ambayo imeandikwa na Mheshimiwa Ummy Mwalimu ikisomeka kwamba ninasikitika kutangaza kifo cha kwanza cha mgonjwa wa COVID-19 ama ambukizo la virusi vya CORONA hapa nchini kilichotokea alfajiri ya leo tarehe 31 Machi mwaka 2020 katika kituo cha matibabu ya wagonjwa wa COVID-19 kilichopo Mloganzila, Dar es Salaam. Marehemu ni Mtanzania mwanaume mwenye umri wa miaka 49 ambaye pia alikuwa akisumbuliwa na maradhi mengine. Tunaomba Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, na tunatoa pole kwa familia, ndugu na jamaa wa marehemu. Hadi kufikia leo asubuhi ya tarehe 31 Machi 2020, jumla ya watu waliopata maambukizi ya COVID-19 nchini ni 19, aliyepona mmoja na kifo kimoja. Kwa hiyo hiki kinakuwa ni kifo cha kwanza kuripotiwa hapa nchini Tanzania tangia kuanze kuripotiwa hizi kesi za wagonjwa ambao wamepata maambukizi ya kirusi hiki cha CORONA. Wakati tunaendelea kujikinga na kirusi hiki, tuendelee vile vile kumwomba Mwenyezi Mungu yasitokee maambukizi mengine mapya, na hawa wagonjwa ambao tayari wamekutwa na maambukizi ya kirusi hiki basi waweze kupona. Niendelee kukukumbusha wewe kufuata taratibu mbalimbali ambazo zimekuwa zikielekezwa na wataalamu wa kiafya ili kuweza kujikinga na maambukizi ya kirusi hiki, ikiwa ni pamoja na kuepuka mikusanyiko, matumizi ya sanitizer, kunawa mikono kwa maji safi ambayo yanatiririka na sabuni, lakini kuvaa maski pamoja na matumizi ya gloves. Ukifanya hivyo basi utakuwa umeweza kujikinga mwenyewe na umemkinga mwingine. Lakini epuka vile vile kukaa na mtu ambaye ameshaanza kuonesha dalili za maambukizi ya kirusi hiki, na vile vile epuka sana kukutana na watu ambao wamekuwa na desturi ya kusafiri kwenye nchi mbalimbali. Ukifanya hivyo utakuwa umejikinga wewe mwenyewe, umemkinga rafiki yako, ndugu na jamaa. CORONA ipo na sio jambo la mzaha hata kidogo, ni swala la kuchukua hatua ili kuhakikisha kwamba tunabaki salama. Lakini kama SNS tunachukua fursa hii kutoa pole kwa ndugu, jamaa na rafiki wa marehemu, na Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Amen.